Zaidi ya wanawake na wanaume kati ya umri wa miaka 24 hadi 34 wanaongoza kwa kufanya ngono ya kinyume cha maumbile, huku zaidi ya 30% wengi walijifunza kufanya ngono kinyume na maumbile tangu wakiwa na umri wa miaka 18 kushuka chini. Wanawake ndio washawishi wakubwa katika kuboresha makalio yao, kuwavutia wanaume wakiamini makali ni sehemu ya kivutio na kilevi kwa wanaume, na wanaume nao hupenda kutokana na ume zao kubana zaidi na hivyo kujihisi kusisimuka zaidi, ingawa wao wanawake ndio kundi lililo kwenye hatari zaidi ya kuathiriwa na madhara ambayo wanahitaji kujifunza na kujua mustakabali wa mambo hayo. Katika tafiti zinaonyesha wanawake ndio wanashika hatamu zaidi kufanyiwa vitendo hivi, wengine kwa kulazimishwa bila kupenda kwao, hivyo kuchochea maumivu makubwa sio kimwili tu, hata kisaikolojia wanakuwa ni waathiriwa zaidi, hivyo kuwa sehemu ya unyanyasaji wa kingono. Ngono ya kinyume na maumbile ina uwezekano wa kupokea virusi vya kinga kwa 70% hata kuliko kuchangia damu kwa sindano, maana hata ukitumia mpira au kondom kwenye ngono ya kinyume na maumbile bado haupo salama kwa 100%. Ngono ya kinyume na maumbile inaweza kupelekea sehemu ya choo kushindwa kubeba choo, hivyo kuchangia maumivu ya tumbo na hata kushindwa kabisa kubana na kuzuia choo. Kitaalamu wanaita ni fecal incontinence, ambayo inaweza kuwashika wanaume ila zaidi ni kwa wanawake. Na ngono ya kinyume na maumbile ni chanzo kikuu cha saratani inayosababishwa na kirusi cha HPV ambavyo kirefu chake ni human papillomavirus, ambayo husababisha saratani ya shingo ya uzazi na anal cancer. Ngono ya kinyume na maumbile ni mojawapo ya chanzo kikuu zaidi cha usababishi wa magonjwa hatari hasa katika homa ya ini. Pia ukiachana na hatari hii ya homa ya ini, pia kuna magonjwa kama UTI sugu na uchafu wa fangasi za mara kwa mara. Pia ngono ya kinyume na maumbile ukizitazama kwenye filamu za XX unaweza fikiria ni tendo la kutumia nguvu na spidi ya haraka haraka, ambapo zile huwa ni edit za kompyuta. Hivyo watu hushukulia kitendo hicho hakihitaji maandalizi, kitu ambacho sio cha kweli. Unaweza kuwa mgumba wa maisha yako yote. Unaweza kushika na kinyama kinachoingia nje au ndani kinachouma na kusumbua bawasiri. Unaweza kushikwa na vidonda vya tumbo. Unaweza kuwa unapoteza kumbukumbu. Unaweza kupata shida ya siku ya kujifungua au kipindi cha ujauzito. Unaweza fupisha maisha ya mayai na tatizo la ngiri kwa wanaume. Ukija katika nguvu za Kifrimason, kufanya mapenzi kinyume na maumbile huitwa ni ishara ya nguvu za Mungu wa Sodoma, ambaye huhalalisha nguvu za majini ya mahaba na Maimuna kuruhusu wawe mnalala na mwanamke kwa njia ya ndoto baharini. Kutokana na hichi ambacho tumeweza kukisikia hapa, swala zima la kufanya mapenzi kinyume na maumbile hasa kwa mwanaume na mwanamke, tumeweza kuona ina athari kubwa sana ukija kwenye swala la kiafya, lakini bado ni kitu ambacho watu wengi wanakifanya. Ukiangalia hasa vijana wa sasa ambao hao wenye miaka 24 waliotajwa hapo, 24 mpaka 34, ni watu ambao wanafanya sana kitendo hichi kwa kasi sana kutokana na dunia hii ya sasa, ni hii wanasema ni globalization. Kutokana na kuingia kwa globalization, basi inapelekea hata vijana kuweza kuharibika pia kwa kutizama labda mfano hizi ngono, hizi picha za ngono XXX. Umeona hapa tumeweza kusikia kwamba wale ambao wanaofanya hizi XX ambao vijana wengi wanajifunza kupitia mule, kwamba ile ni editing, kwamba hawafanyi vile ambavyo sisi tunavyoona, lakini ni kitu ambacho sisi wa Afrika tumekuwa tukikifanya Tumekifanya sana, yani ni kitu ambacho sisi tunakifanya lakini hatujui madhara yake. Wewe unazungumziaje swala hili la kufanya mapenzi kinyume na maumbile?
Hapo moja kwa moja unafanya dhambi kubwa sana ambayo mwenyewe unajua ni dhambi alafu naifanya. Ukirudi nyuma katika Biblia ukiangalia Sodoma na Gomora waliadhibiwa kwa sababu gani?
Ni sababu hii hii ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile pia.
Na wale sio kinyume na maumbile tu, yani wao walikuwa hawaogopi popote pale, wao wanafanya ngono. Ukisoma kile kitabu cha hicho cha nani kuhusiana na mambo ya Sodoma na Gomora, utagundua kabisa kwamba ile laana Mungu alikasirikia mpaka kaangamiza ule uzazi.
Ndio.
Kwa hiyo ile swala zima lote lile ni dhambi kubwa ambayo Mungu mwenyewe ameikataa. Sasa wewe, Mungu ameumba kitu katika matumizi haya, wewe unasema Mungu sio fundi bwana, ngoja na mimi niwe fundi zaidi.
Wanajiongeza. Vijana sasa hivi wanasema kujiongeza.
Sasa kwa katika kujiongeza huko huko hakuna kitu ambacho hakina malipo.
Yeah.
Kama umeweza kufuatilia vizuri, nafikiri unaweza ukajua kabisa madhara yake ni nini. Hapa amezungumzia madhara, kuna kupata bakteria na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Kwenye masuala ya uzazi pia kuna kwa yeah.
Uzazi unapata shida. Kwa hivyo vyote yani, kwa nini ukifanya kwenye sehemu husika haupati madhara? Kwa ni sehemu ambayo Mungu ameiruhusu iwe hivyo, lakini sisi tunajifanya mafundi na kuanza kufanya. Kwanza ni laana kubwa, bila yani hiyo ni laana. Unaweza ukajikuta tu mtu anaweza kawa mtu anakosa nuru fulani hivi kwa sababu tu ya hivyo vitu anavyovifanya. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naweza kusema kwamba hivi vitu bwana tuache tu kuvishadadia, vitu vingine tuviache tu tuvisikie hivyo na tuvikatae, kwa sababu havina faida, havina maana. Kwa ni unajitafutia tu magonjwa kwanza. Yaani ukiangalia faida ni hasara ni kubwa sana. Faida ni ya dakika. Yaani siwezi kusema ni ya dakika ndio utakaopata faida, utahisi kama una enjoy.
We unahisi ni nini hasa kinachochangia mpaka watu wanaamua kufanya kitendo hicho?
Ni ujinga tu, hamna kingine kinachochangia. Ni ujinga tu kwamba eti labda wewe bwana sasa hivi imekuwa hivi. Yaani hamna kitu ambacho kinachofanyika kwamba si zaidi ya ujinga. Ni ujinga na ni ushamba na ni ulimbukeni. Kujiona mimi bwana mimi naingia sijui wapi, naenda kufukua sijui vitu gani, naenda kufukua tope mwanangu. Umesikia kwa fulani anaongea ujinga, basi nao nataka ufanye hivyo. Ujinga kabisa, hamna kitu kilichote cha maana. Kwa upande wangu mimi yani, zaidi ni kujitafutia laana. Mara nafanya hiki akiendi sawa hivi na akiendi sawa, ni kwa sababu ya malaana ambayo unajitafutia. Mungu kayakataza kabisa na kayakemea, wewe unachukua.
Kwa sasa hivi vijana ambao wenye umri kuanzia miaka 18 kushuka chini ndio watu ambao kwa sasa hivi wanaanza kujifunza kufanya vitu hivyo. Ina maana watakapokuja kufika kuanzia miaka 20 na kuendelea, inakuwa ni watu ambao tayari wameshazoea, wameshakuwa ni mafundi. Sasa tufanyeje ili tuweze kulizuia hili swala?
Mimi waendelee tu na ujinga wao, laana zao, basi mimi nitaambia afanyeje sasa? Waendelee tu kufanya ujinga, mwisho wake watapata majibu. Kila kitu kina faida yake na hasara zake, watapata tu majibu. Mimi siwezi kusema hivi.
Kwa hiyo unawashauri waendelee.
Waendelee wakomae vizuri sana, kwa sababu baadaye sasa shida iko uzeeni, magonjwa yanakuja kibao, shida ndio utakapopata, sio sasa hivi. Si umenielewa ndugu yangu?
Ndio.
Wakomae tu, wajikunje, waonyeshe ufundi vijana. Baadaye ndio utakapojua faida na hasara. Komaeni vijana, pigeni kazi.
Ya, kwa ushauri tu kwa vijana ambao wanajihusisha na swala hili moja kwa moja, basi sio swala zuri kiafya. Na ukiachana na masuala ya kiafya, hata ukija katika swala zima la kiimani, hamna dini yoyote ambayo inaruhusu hivi vitu. Lakini vitu hivi vinaruhusiwa tu kwa wale ambao wanaabudu shetani, na wale waabudu shetani wanafanya hivi wakiwa na faida nayo kwa hapa duniani. Wanapata pesa, yani vitu wanavyovifanya wao vinawaingizia utajiri.
Yeah, ndio.
Sasa wewe unafanya, hamna chochote ambacho unachokipata zaidi ya kujitengenezea mazingira mabaya hapo baadaye.
Kwa kikubwa tu ndio hicho kwamba waachane na hivyo vitu vingine vya kuvisikia kwa watu. Labda kama wewe umeambiwa ukifanya hivyo utapata hiki, basi unajua kabisa faida yake ni nini. Lakini kama ni kwamba fulani ameniambia kuna hii faida hii, bana, unajiangamiza mwenyewe bila hata mtu mwingine kukuangamiza. Yaani wakati mwingine ukaanza kutafuta mchawi ni nani, kumbe unajiroga mwenyewe kwa vitu vyako unavyovifanya.
Ni kweli kabisa, huwa wanasema zina nuksi, sijui huwa wanatia nuksi.
Kwa hiyo unajitafutia matatizo mwenyewe. Yaani mbona mimi sifanyikiwi hiki, mbona nafanya hiki inakuwa hivi, kumbe una majini unakaa nayo wewe. Uenda kutafuta nini huko nyuma huko wewe?
Basi niseme tu mpenzi mtazamaji, kwa leo tuishie hapa, na kama una chochote unachoweza kuzungumza kuhusiana na swala hili, basi weka comment hapo chini ili tuweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na swala hili pia.
Labda niwaambie tu kitu kingine kuhusiana na hawa Illuminati au Freemason. Wale wanajua kabisa. Kwanza na maabudu shetani. Anajua kabisa anaenda wapi.
Anamwabudu shetani. Kwa hiyo shetani ana kazi zake, yeye anafanya, anataka dhambi itawale.
Yeah.
Kwa ndio maana hata mastaa wakubwa duniani wanafanya hivyo vitu, anavaa visketi, anavaa vieleni, na huyo huyo mtu anakuambia kabisa mimi ni shoga.
Yeah.
Kwa yule usimshangae, yeye kaamua kabisa na anajua ana faida nacho anachokifanya. Sasa we ndugu yangu umetoka zako huko sijui wapi madongo kuinama huko, alafu unajifanya unataka eti na wewe upate umaarufu kwa kuingia kuzama kufukua matope. Bwana we.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hata wale ambao wanaofanya huwa nafsi zao hazipendi, ila kutokana na mazingira ambayo waliokuwepo
Nani anapenda? Kuna mtu ambaye anapenda? Anajua na hela anapata, afanyeje?
yafanyeje, inabidi afanye.
Basi. Kwa hamna kitu ambacho si kwamba utasema, yani kwa kifupi hakuna kitu ambacho hakina gharama duniani. Kila kitu kina gharama. Kutafuta pesa lazima utafute kwa gharama kubwa. Kufanya dhambi zingine ambazo sizo, kwa mfano unaambiwa okay, kuna watu wengine, kuna waganga kienyeji wanakuambia bwana unataka pesa nitakupa masharti. Ukipata pesa usimsaidie ndugu. Sasa hiyo pesa ya nini?
Yeah.
Unataka pesa usilale sehemu nzuri, we lala sijui wapi chini hata kuchooni. Hivi kweli masharti? Kwa hizo ndo gharama ambazo zinaonekana kabisa za wazi. Kwa vitu kama hivyo bwana, vitu vingine vya ulimbukeni wa kijinga huo unakuja kutesa baada, maana unafika miaka 40 unaanza kuumwa tu na magonjwa ambayo hata hayaeleweki. Kumbe uliyatafuta huko nyuma alafu ndo umeyabeba bila kujijua. Kwa tuachane na vitu vingine vya kijinga.
Bwana, sisi hatuna la ziada zaidi ya hapa, tuseme tu bye bye, tukutane tena katika kipindi kijacho.